Na wasikilizaji wetu na watazamaji, ni shukrani tunawatolea kwa vile mmekuwa na sisi, mnatusikiza venye tunahubiri na pia mnafuatana na sisi kama tunavyofanya mahubiri yetu. Tunaendelea kuwakaribisha katika kikao hiki ndio tuweze kuendelea na masomo kwa siku hii ya Sabato. Hapo asubuhi tulitangulia na mwalimu ambaye alikuwa anatuonya, ama lile fundisho ambalo alikuwa nalo lilikuwa linatuonya juu ya wale watu ambao sio wenye haki na wale ambao ni wenye haki. Na katika hilo somo ama fundisho tuliweza kuona ya kwamba Muumba wetu hafurahishi na wale watu ambao pengine watakufa ama kifo kitawapata kama hawajatubu. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu ambaye anaweza kutusikiza kwa wakati huu aweze kuchukua nafasi hii atafakari yale ambayo tunaongea, ndio aweze kupata msaada kwa vile vitabu ambavyo tunasoma, ndio aweze kugaili na kuacha zile tabia ambazo sizo za haki ama si tabia za kumfurahisha Muumba wetu. Kwa hivyo katika hilo funzo tuliona kuko na tabaka mbili za watu. Kuna wale ambao ni watu waaminifu ama wale ambao washatubu na wakaamini. Pia kuna wale ambao bado hawajatubu na hawajaamini. Kwa hivyo katika hizo tabaka mbili za watu ndivyo pia tutakuwa na somo fupi la kutuonesha kwamba hata vitabu, kuna kitabu kimoja ambacho huwa kinaandikwa majina ya wale ambao wameamini ama wale ambao wamewachana na dhambi. Pia kuna vitabu ni vingi kulingana na maandiko ambavyo vimeandikwa yale maovu ambayo yanafanywa na wanadamu. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaandikwa katika kitabu na kwa wale ambao wanaandikwa ama wameandikwa katika vitabu. Kwa hivyo katika hali hiyo ndio nataka tuangalie maandiko machache yaweze kutujulisha ama ndio tuweze kuamini ya kwamba Muumba wetu ako na mpango na kila mmoja wetu, lakini tukikosa kutii neno lake kutakuwa na ghadhabu ambayo itatokea kwa kila mmoja. Kwa hivyo nikianza kusoma, nisomewe kitabu cha Malaki 3:16. Malaki 3:16 inasema nini? Ndio tuweze kujua kama kuna kitabu ambacho kimetayarishwa cha kuandika majina ya wale ambao ni waaminifu katika huu ulimwengu. Ndio tusomewe Malaki 3 mstari wa 16 ndio tuweze kusikia juu ya hicho kitabu.
Inasema hivi: ndipo wale waliomcha Yahweh waliposemezana wao kwa wao,
Ndio. Haya, ndipo wale ambao wanaomcha Yahweh walisemezana wao kwa wao.
naye Yahweh akasikiliza,
Kwa hivyo Yahweh aliweza kusikiliza, akasikia hao watu wakiwaza juu ya jina lake, akasikia.
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
Kwa hivyo kuna kitabu ambacho ni cha ukumbusho kikawekwa mbele yake. Kwa hivyo ni kama vile sisi wanadamu tunakuanga na diary ama notebooks. Tunakuanga na vitabu ambavyo huwa tunaandika mambo yetu ndio tuweze kuyakumbuka kwa wakati ujao. Kwa hivyo pia Muumba wetu, maandiko yanatuonyesha kwamba kuna kitabu ambacho aliweka mbele yake kiwe ni kumbukumbu ama ni record ya kuandika wale ambao walikuwa wanasemezana wao kwa wao kuhusu jina lake.
kwa ajili ya hao waliomcha Yahweh na kulitafakari jina lake.
Okay, kwa hivyo tumesikia kwamba mbele za Muumba wetu kuna kitabu ambacho kimewekwa mbele yake ambacho ni cha kuandika Majina ya wale ambao wanamcha Yahweh. Kwa hivyo mwanzo tumeweza kupata kwamba kuna hicho kitabu ambacho kimewekwa cha kuandikwa majina ya wale ambao huwa wanamcha Yahweh. Na tukiendelea ndio tusome mstari wa 17 katika hicho kitabu, ndio tusikia kwamba kumenenwaje juu ya wale ambao watakaookolewa, ambao majina yao yatapatikana katika kile kitabu. Itakuwaje kwa wale ambao majina yao yatakuwa yameandikwa katika hicho kitabu?
Nasema hivi mstari wa 17, nao watakuwa wangu, asema Yahweh,
Ndio. Kwa hivyo wale ambao watapatikana katika kile kitabu cha Yahweh watakuwa wake. Hivyo ndivyo Yahweh ameweza kusema ati wao watakuwa wangu.
katika siku ile niifanyayo,
Haya, katika siku ile aiponyayo, na
naam, watakuwa hazina yangu hasa.
wale watakuwa hazina ya Yahweh. Ni kama vile tukivuna huwa tuko na hazina ambayo tunajiwekea ndio tuweze kuitumia baadaye. Kwa hivyo wale ambao majina yao yatapatikana katika kitabu cha uzima, Yahweh atawaweka wawe ni kama hazina kwake. Kwa hivyo tukiongeza kitabu cha Danieli 12 mstari huo wa kwanza mpaka 3, maandiko yatatuambia nini kuhusu wale ambao majina yao yatapatikana katika kile kitabu cha uzima?
Danieli 12 mstari wa kwanza inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo maandiko yameweza kutuambia kwamba kuna malaika ambaye atasimama, na kwa wakati huo maandiko yameendelea kutuambia kwamba kutakuwa na wakati mgumu sana ambao haujapatikana kama huo tangu mwanzo wa huu ulimwengu. Tuendelee.
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
Kwa hivyo wale watu ambao majina yao yatapatikana katika kile kitabu cha uzima wataokolewa.
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Haya, kila mmoja ambaye atapatikana ameandikwa katika kile kitabu ataokolewa. Tuendelee.
Mstari wa pili unasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka,
Ndio. Haya, pia wengi ambao wamelala katika mavumbi, maandiko yanatuambia pia wao wataamka.
wengine wapate uzima wa milele,
Haya, wale ambao wameshakufa wakati huu wataamka, wengine wataamka ndio waweze kufanya nini?
wengine wapate uzima wa milele,
Haya, kuna wale ambao wataamka wapate uzima wa milele
aibu na kudharauliwa milele.
na wengine wapate kudharauliwa milele. Kwa hivyo katika hizo tabaka mbili za watu, kuna wale ambao wataamka wapate uzima wa milele, na pia kuna wale ambao wataamka ndio waweze kuwa watadharauliwa mpaka milele. Kwa hivyo tukiendelea, maandiko yanatuambia nini? Mstari wa 3.
Mstari wa tatu inasema hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Haya, na wale ambao ni wenye hekima watang'aa kama mwanga wa nini? Wa kama
mwangaza wa anga. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Haya, na wale ambao huongoza wengi waache dhambi zao ndio waingie katika uzima, hao watang'aa kama nyota. Ndivyo maandiko yametuambia. Kwa hivyo maandiko yanaendelea kutuonesha kwamba kuna wale ambao majina yao yatapatikana katika kitabu cha uzima, na kuna wale ambao majina yao yameandikwa ama yatapatikana katika vile vitabu vingine. Tumeweza kusikia ya kwamba vitabu ni vingi ambavyo vimeandikwa majina ya wale ambao ni watenda dhambi. Kwa hivyo tukiendelea katika hilo somo, Tutasoma kitabu cha Luka ni 10 mstari wa 19 na wa 20, ndio tuweze kusikia itakuwaje kwa wale ambao ni waaminifu kujua ya kwamba majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Yaani wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima, wakijua majina yao yako huko, itakuwaje kwao? Ama itakuwa ni furaha ama ni huzuni?
Kitabu cha Luka ni 10 mstari wa 19 nasema hivi: Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio. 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 Mstari wa Luka 10 mstari wa 19.
19.
Luka 10 mstari wa 19. Hebu turejelee tena.
Inasema hivi: Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Yes. Tazama. Haya, watu wamepewa amri ya kukanyaga nyoka.
na nguvu zote za yule adui,
Haya, na nguvu zote za yule adui ambaye ni shetani,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
na hakuna kitu chochote ambacho kitakachowadhuru. 20.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini haya, kwa hivyo Yeshua anaonya watu wasifurahi kwa vile pepo wanawatii.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa juu. Yeshua ashangilia.
Kwa hivyo wafurahi ama watu wafurahi kwa vile wanajua majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo hapa si vile ati wanafanya vitendo ambavyo ni vya nguvu, lakini ni vile mtu akijua jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, hapo ndipo furaha inapatikana, hapo ndipo itapatikana. Kwa hivyo ni kwa kila mmoja aweze kufanya jitihada ndio jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo kuna nafasi hata kwa wakati huu kwa wale ambao hawajajihoji ndio waweze kuungama dhambi zao, ndio waweze kumrudia Yahweh na ndio majina yao yaweze kuandikwa katika hicho kitabu cha uzima. Ukisoma kitabu cha Danieli ni 7 mstari wa 9 mpaka 11. Danieli ni 7 mstari wa 9 hadi 11 ndio tuweze kusikia itakuwaje kwa yule mnyama na wale ambao wanamwabudu yule mnyama wakati vile vitabu vitafunguliwa. Kwa hivyo siku moja kitabu cha uzima kitafunguliwa na vitabu ambavyo vimeandikwa majina ya wale ambao hawamchi Yahweh vitafunguliwa. Itakuwaje kwa wale ambao huwa wanaabudu mnyama na sanamu na wale ambao ni waaminifu? Tusomee ndio tuweze kusikia.
Kitabu cha Danieli 7 mstari wa 9 inasema hivi: Nikatazama hata vita vya enzi vikawekwa,
Ndio. Haya, Danieli alitazama akaona viti vya enzi vimewekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Haya, na mmoja ambaye alikuwa ni mzee ameketi juu ya hiki kiti.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Haya, mavazi yake tumeambiwa alikuwa meupe kama theluji, ni kama snow.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Ndio.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia,
Haya, kwa hivyo kuna wale ambao waliweza kumtumikia maelfu kwa maelfu.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Ndio.
Hukumu ikawekwa.
Haya, hukumu ikawa. Kwa hivyo vitabu vikafunguliwa. Kuna kile kitabu cha uzima na vile vitabu ambavyo vimeandikwa majina ya wale ambao hawamtii Yahweh.
Mstari wa 11.
Sasa tusikie venye vitabu vikifunguliwa ikawaje.
Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyosema ile pembe, nilitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto.
Ndio. Haya, kwa hivyo yule mnyama tumesikia akauawa na mwili wake ukateketezwa kwa moto. Tuendelee.
Mstari wa 12. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, lakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira.
Okay, kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba kuna hukumu ilitolewa ama sasa hukumu ikafika. Kwa hivyo tukaona yule mnyama ambaye alikuwa anaabudiwa na wale akachinjwa, kwa hivyo aliharibiwa, na pia wale ambao walikuwa wanamwabudu pia wakapata kuharibiwa. Kwa hivyo kwa wale ambao wanafuata mnyama na sanamu na wanaendelea kumwabudu, chenye kinawagojea ni hukumu kubwa ambayo ni uharibifu ndio utafuata. Pia tutaongezewa na kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9. Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10. Ndio tuweze kusikia itakuwaje kwa yule mnyama na wale ambao wanamwabudu yule mnyama.
Ufunuo 14 mstari wa 9 nasema hivi: Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Ndio.
Mstari wa 10.
Kwa hivyo tukae kwanza kidogo, tumeweza kusikia kwamba wale ambao wanamwabudu yule mnyama tumeweza kusikia kwamba watapata, kuna ile ghadhabu ambayo itaweza kuwapata. Mstari wa 10 nasemaje?
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Yahweh iliyotengenezwa,
Kwa hivyo wale ambao wataweza kumshuhudia yule mnyama na sanamu yake na pia waweze kufuatana na huyo mnyama, tumesikia kwamba kuna ile ghadhabu imetengenezwa katika kikombe cha dhahabu cha Yahweh
pasipo kuchanganywa na maji,
ambayo haijachanganywa na maji. Kwa hivyo itakuwa ni kali sana, hukumu itakuwa ni kali sana kwa wale ambao wanaabudu yule mnyama na sanamu yake. Pia
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira za Yahweh.
naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika wateule
Kwa hivyo atamalizwa katika kiberiti cha moto mbele za malaika wa Yahweh.
na mbele za mwana kondoo.
Haya, na mbele za mwanakondoo pia ni mbele ya Masihi. Pia tuongezee kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 15.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 15
20 12, sorry, 15, 15.
inasema hivi: Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Ndio. Haya, kwa yule ambaye jina lake halitapatikana katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alionekana ametupa katika lile ziwa la moto. Kwa hivyo wale ambao wanamwabudu mnyama na wale ambao ni wale ambao tulikuwa tunafunzwa asubuhi, wale wako Babeli, na maandiko yalisema tokeni Babeli watu wangu. Kwa hivyo wale ambao watabaki Babeli siku ya mwisho, juu majina yao hayatapatikana katika kitabu cha uzima, watatupwa katika ziwa la moto ambao unawaka vikali zaidi. Kwa hivyo tunawasihi ndugu zetu muweze kutoka Babeli na muweze kujitahidi juu ya majina yenu yaandikwe katika kitabu cha uzima, yatolewe kutoka vile vitabu ambavyo vimeandikwa wale ambao hawamchi Yahweh. Na tukisoma kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12 ndio tuweze kusikia kwamba kama kuna vitabu vingine bali na kile kitabu ambacho tumesikia kwamba Yahweh alichukua akakiweka mbele zake wakati wa hukumu. Kuna vitabu vingine, tusomee tusikie.
Mstari wa 12 nasema hivi: Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Ndio. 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 Kwa hivyo maandiko yametuambia kwamba Kuna kitabu na pia kuna vitabu. Kwa hivyo Yohana aliona kitabu kikafunguliwa na vitabu vikafunguliwa vikiwa vimeandikwa vile vya matendo ama vile vitendo vya wale ambao walikuwa wanatenda maovu, majina yao yakapatikana katika vile vitabu. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba katika kile kitabu cha uzima ni kimoja tu, na wale ambao wanapatikana hapo ni watu wachache sana. Lakini katika vile vitabu vingine, vitabu ni vingi na walioko ama walioandikwa katika hivyo vitabu ni wengi. Kwa hivyo hapo, msikilizaji, kuna nafasi ya kujaribu ndio uweze kufanya jina lako liandikwe katika kitabu, litolewe kutoka kwa vile vitabu ambavyo tunaona ni vingi na viandikwa na vimeandikwa yale majina ambayo ni ya wale ambao hawatendi haki. Tukiendelea tutasoma kitabu cha Korintho wa kwanza 9, Korintho wa kwanza 9 mstari wa 27, ndio tuweze kusikia kwamba baada ya Paulo kuhubiri habari hii njema,
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27 nasema hivi:
ndio tuweze kusikia after ama baada ya Paulo kuhubiri ile habari njema kwa watu, alisema nini kuhusu hatari ya kukataliwa baada ya kufanya hiyo kazi kubwa namna hiyo.
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha,
Haya, kwa hivyo Paulo anasema anatesa mwili wake, ama ndio kujikakamua na kuacha yale mambo ambayo ni ya kidunia. Kwa hivyo anafanya tu yale ambayo ni ya nini, ni mambo ya kiroho.
isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
Ndio siku ya kwamba kisha kuhubiri wengine
mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
ndio asiweze kuwa ni mtu wa kukataliwa. Kwa hivyo ni jitihada za kila mmoja wetu, wale ambao wameamini, wale ambao hawajaamini, tuweze kukaza miili yetu, tuweze kukaza nafsi zetu, ndio tusiweze kuwa watu wa kukataliwa baada ya kufanya hii kazi yote ya nguvu na kujitesa, ndio tuweze kupata ule uzima. Kitabu cha Ibrania 6 mstari wa 4 mpaka 6. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka 6, ndio tuweze kusikia tumeambia nini zaidi juu ya hatari ya kuanguka ama juu ya hatari ya kutoka katika ile njia ambayo ni ya haki. Kuna hatari gani?
Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 4 hadi 6 nasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Ndio kwa wale ambao washapewa nuru.
na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mteule
Haya, na kuhakikisha kufanywa kuwa washirika wa Roho Mteule
na kulionja neno zuri la Yahweh
na kunyonya neno zuri la Yahweh.
na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Ndio. Haya, kwa hivyo mtu akipata ile njia ya haki ama ile ya kweli, alafu aondoke aende zake, hakuna nafasi nyingine ya kurudi katika ile njia ambayo ilikuwa ni ya haki.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Yahweh mara ya pili kwa nafsi zao.
Yes. Kwa hivyo ni sawa tu na kumsulubisha Mwokozi mara ya pili. Kwa hivyo kuokolewa ama kuamini ni mara moja tu, lakini kutoka hapo mtu akirudi nyuma hakuna nafasi nyingine ya kutubu tena na kuweza kubatizwa ama kurudishwa katika ile hali. Tuongeze na kitabu cha Korintho wa kwanza 10 mstari wa 12. Korintho wa kwanza 10 mstari wa 12.
Inasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Ndio. Haya, kwa hivyo hapo ni tahadhari inatolewa kwa wale ambao pengine wamesimama ama wale ambao wanasema wameamini. Ni tahadhari inatolewa, mtu ajichunge sana asiweze kuanguka.
Niendelea mstari wa 13.
Ni hapo tu, asante, ni hapo tu. Kwa hivyo ni kujichunga mtu asiweze kuanguka atoke katika ile njia ambayo ni ya haki aingie katika ile njia ambayo ni ya upotevu. Pia tukiongeza na kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 12 ndio tuweze kujua matokeo ya wale ambao wamechukua muda mrefu katika mambo yasiyompendeza Yahweh, na pia wageukie haki siku za kumalizia maisha yao. Ndio tuweze kusikia itakuwaje juu yao.
Ezekieli 33
33 mstari wa 12.
anasema hivi:
Ndio.
na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenyewe haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake.
Haya, kwa hivyo mwenye haki akikosea, ile haki haitaweza kumsaidia baadaye. Kwa hivyo kama ni kukaa katika haki ni maisha. Tuendelee.
Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu
Haya, na kwa yule ambaye ni mwovu, maandiko yanatuambia nini?
hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapoghairi na kuacha uovu wake.
Kwa hivyo kama ni mtu mwovu akigeuka agaili, achane na ule uovu, ule uovu hautahesabiwa ama hautakuwa wa ghadhabu kwake.
Wala yeye aliye mwenye haki
Haya, wala yeye ambaye ni mwenye haki,
hataweza kuishi kwa haki yake
haya, hataweza kuishi kwa haki yake.
siku ile atakapotenda dhambi.
Kwa hivyo mtu akirudi katika dhambi, ile haki ambayo alikuwa nayo haitamsaidia kwa wakati huo. 15.
Mstari wa 15 nasema hivi: kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hatakufa.
Ndio. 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 Okay, kwa hivyo mtu akigeuka, kama ulikuwa mwenye kutenda maovu, ukianza kutenda ambayo ni ya haki, utaokolewa ama yatakuwa ya manufaa katika maisha yako. Nikimalizia, tutasoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27 ndio tuweze kusikia
Inasema hivi,
wale tuweze kusikia itakuwaje kwa wale ambao majina yao hayataweza kupatikana katika vile vitabu.
Ufunuo 21 mstari wa 27 anasema hivi: ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Ndio. Haya, kwa hivyo tumesikia kwamba katika ule uzima wa milele hakutaingia mtu yeyote ama kitu chochote ambacho ni kinyonge.
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
Haya, pia wale ambao wanafanya machukizo ya uongo hawatapata nafasi katika ule uzima,
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Bwana Kondoo.
bali wale ambao wameandikwa katika kile kitabu cha uzima cha Muumba wetu. Kwa hivyo kitabu ni kimoja tu ambacho kimeandikwa majina ya wale ambao ni wenye haki, lakini wenye sio haki kuna vitabu, majina yao yatapatikana katika vitabu. Kwa hivyo wasikilizaji wetu, tukilinganisha ama tukiongezea kwa lile funzo ambalo tulikuwa nalo asubuhi, hivyo ndivyo maandiko yanatuonesha kwamba kuna chaguo, mtu achague ile njia ambayo ataifuata, ni njia ya uzima ama ni njia ya upotevu. Kwa hivyo kuna nafasi ya kutafakari hayo na kuchagua vile mtu atakavyo. Juu yule mhubiri ambaye alitangulia atuambia kwamba hili neno sio la lazima, hakuna kulazimishwa, lakini ni kwa hiari. Mtu akisha jihoji aone makosa yake ama matendo yake, ndio aweze kuchagua ile njia ambayo atakuwa anaifuata, ndio aweze kupata uzima ukifuata haki. Lakini mtu akifuata maagizo ya wanadamu kama vile tulivyofunzwa, Itakuwa ni upotevu. Kwa hivyo kwa hayo Yahweh aweze kuwabariki na tuendelee kusoma na kusikiza.
Kazi ya siku 6 imerudi nyuma, Sabato la